Ahlan wa sahlan popote pale ulipo, karibu Chamazi, karibu katika NBC Premier League. Mchezo muhimu, mchezo mzuri, mchezo wenye kumbukumbu ambapo toka wamekutana pale Dodoma, Azam Football Club ambao wana kumbukumbu ya ushindi bao 1-0 waliopata kule katika uwanja wa CCM Kirumba. Hawako katika nafasi nzuri sana katika msimamo, nafasi ya 10 Dodoma wakiwa na alama 20. Vitu vyote Azam FC. Na sasa ni Daniel Amoah nahodha kwa upande wa Azam FC wakiwa wameanza namna hiyo leo. Azam Football Club 4-3-3, Kipre Junior akiwa amekwenda kuanza katika kikosi cha leo cha mwalimu Yusuf Dabo. Naam, karibu sana Chamazi, karibu katika NBC Premier League marathon hii ya NBC Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji Football Club kutoka katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi. Mechi dume hii, Ulama Idi Salum niko hapa kuwaleteni yale yote ambayo yatakuwa yanajiri katika dimba hili. Unaweka mpira moja nane huko sasa. Feisal Salum Abdallah kashaiseti kwa Ayubu Ruben Lyanga miongoni mwa nafasi ya mapema ili Nado. Nado! Off target. Idi Selemani Ali Nado sekunde tu anapoteza nafasi ya wazi mno. Idi Selemani Ali shuti yake ilikwenda pembeni kabisa malango la Dodoma Jiji. Weka mpira moja ndani sasa, tik tak ile inapigwa. Mpira umeparazwa. Emmanuel Joseph Martin weka cross moja ndani huku. Kwenda kuondosha mpira kwenye hatari Pascal Gaudence. Kwa chini mwamuzi anasema ni foul. Kipre ameupokea vyema Junior. Kipre sasa kaiweka kwa Ayubu Ruben. Lyanga unababatiza ule mpira bado unakwenda katika lango unakataa. Kaenda kucheza goalkeeper amekwenda nje. Uwezo kulitazamia deflection ile na mpira ulikuwa unakwenda kutumbukia ule. Jaribu kuweka tena Ayub Ruben Lyanga. Tayari alikwisha otea. Alikwisha otea. Alikuwa katika eneo la kuotea Ayub Ruben Lyanga. Faisal anajaribu kuingia nao ndani sasa. Weka mpira moja na kina kaucheza na miguu vizuri mlinda mlango kina anaondosha tena kama ilivyo Agostino Samson Nsata. Idi Selemani Ali Nado kwenda kubabatiza Emmanuel Joseph Martin. Tenja amepotea pale. Ameanza Fei kwa Idi Selemani Ali. Cross ndani ya kamba, bao moja matata mno. Ayub Ruben Lyanga. Ayub Ruben Lyanga anauweka mpira ule kwenye kamba zile, cross maridadi kutoka kwa Idi Selemani Ali Nado, na anakwenda kupongezana, mtoa assist na mfungaji bao. Alichofanya yeye ni kuweka cross dongo nzuri sana ya juu ile ikaenda kwenye kamba kwenye kichwa kile cha Ayub Ruben Lyanga. Pasi ya urafiki mno, lakini pia cross ya upendo mno na bao matata mno wakifunga Azam FC. Ayub Ruben Lyanga. Paul Peter kaunyanyua kiujanja ule, nafasi kwa Dodoma tayari kushaotea. Alikwishaotea Dodoma. Kashika njia tena huko Pascal Gaudence Msindo, nafasi huku. Mpira umekwenda nje. Kipindi cha pili Azam FC 1 Dodoma hawajapata kitu. Mechi imeanza kwa dakika 45 zingine. Ndani ya Mo alikwenda down ama alikwenda chini. Ayub Ruben ametokea pembeni huku, atafanya nini? Kaitamaliza Idi Selemani Ali Nado. Mpira umekwenda nje. Piga cross maridadi na Ayub Ruben, na kadi ya njano inatoka. Alishika mpira ndio akapewa kadi ya njano. Naam. Tenje Juma alikwenda kumtupa Faisal Salum. Kaingiza ndani ile imefika Ayub Ruben Lyanga, nafasi Faisal Salum Abdallah anaweka ndani ya kamba bao la pili kwa Azam Football Club. Ilikuwa inaonekana te te Tena Mohamed Hussein anakwenda kuokota nyavuni kwa mara ya pili, bao linakwenda kuwekwa ndani ya kamba na Feisal Salum Abdallah. Tazama ilivyoanza, Idi Nado aliiweka ile kwa Ayub Ruben. Alichofanya Fei ni kwenda kupasia nyavu tu kuandika bao la pili kwa Azam FC. Kazi kubwa ikianza kwa Idi Selemani Nado, mpira kwenda kwa Ayub Ruben Lyanga, akaenda kumaliza Faisal. Oho, boko lingine lo Kipre Junior kaiweka tena Fei, Fei, Fei na lango Fei, bao la tatu Feisal Salum Abdallah. Kipre Junior aliokota embe kwenye mbuyu akasema hapana mwanangu Fei, njoo njoo tumegeane, akampa pande lile akamaliza kwa Kipre Junior. Kipre akatoa pasi kwa Fei, Fei akaenda kupasia nyavu. Miongoni mwa nafasi ambazo ukizipata basi unazitumia tu. Alipotea naye vile vile Joram Nassan Mgeveke. Jaribu kupenyeza tena Ayub Ruben Lyanga, Azam amecharuka tena, Fei huyo hapo. Ayub Ruben kakataa, Mohamed Hussein anacheza Nassan Mgeveke. Joram ndio wachezaji wa pembeni ama washambuliaji wa pembeni, ni miongoni mwa wachezaji bora sana katika nafasi hiyo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kipre Junior, haya Kipre huyo hapo tena, Kipre Junior! Nilikuwa namzungumzia Kipre Junior, amenisikia na ameweka ndani ya kamba. Alikuwa kama ananisikia hivyo Kipre Junior, nimeweka nukta naye akatimiza ama akaendeleza kile ambacho nilikuwa nakizungumza hapa. Kipre Tiaguri hakuwa na mashaka aina yoyote, alimwangalia tu amekaa wapi mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed ameokota mpira ndani ya lango, nyavu zinatikisika tu hapa. Kipre Tiaguri Junior jaribu kupita nayo sasa, Sila anapita nawe kwa chini, kadi inatoka tena kwa nahodha, pata kadi ya njano hiyo hapo, anajaribu kuiweka sasa. Shoti mtoto Hassan Mwatilema Omar, mwamuzi anafunika au anasemaje? Abdi Wajihi. Hassan Omar Mwatilema yuko pale chini wakati anakwenda kucheza na Yannick Litombo Bangala, wote wakaenda down ama wakaenda chini, wakawa macho yao yote ni kwa mwamuzi Abdi Wajihi, anaambia hiyo ni penalty bwana. Emmanuel Joseph mkwaju wa penalty kwa Dodoma. Emmanuel Joseph anauweka mpira ndani ya kamba, wanapata bao moja Dodoma, wanapata bao moja Dodoma Jiji. Wanarudi kati vijana wa Francis Baraza, jaribu kupunguza punguza kichuguu kile cha magoli, kwenda kupiga vizuri mkwaju wake wa penalty. Alipotea Mohamed Mustafa Mohamed. Haya, dakika zile tano za nyongeza zimemalizika na hatimaye filimbi ya mwamuzi wakati Abdi Wajihi ikihitimisha dakika 90. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 10 kwa Azam, 3 kwa Dodoma. Yale ambayo hayakulenga lango ni 8 kwa Azam FC, 6 kwa Dodoma. Kona ni 4 kwa Dodoma. Umiliki wa kabumbu asilimia 59 kwa Azam Football Club, asilimia 41 kwa Dodoma Jiji. Full time Azam Football Club 4, Dodoma Jiji 1. Kwa heri.